Yesu. Malaika akamjibu akasema, mkato, fungua semi, Roho Mtakatifu atakushukia, mkato, na nguvu ya yule aliye juu itakufunika kwa kivuli chake, nukta, funga semi. Kivuli cha Yesu ni vazi lake la Roho Mtakatifu, nukta mkato. Unapochaguliwa na Yesu Kristo, nukta, itakufunika, nukta mbili. Katika Agano la Kale, kivuli na wingu vilifunua uwepo wa Mungu katika mazingira fulani fulani, mkato. Wakati wa kutoka Misri, Mungu aliwatangulia mbele ya watu wake katika nguzo ya wingu, mkato. Hapa Luka anasema kuwa Roho Mtakatifu alimfunika Mariamu, nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Mariamu akasema,
Amina.
inawezekanaje mimi sijui mwanaume?
Amina.
Kamwambia
Amina.
itafunikwa.
Amina.
Aliye juu itafunika kwa kivuli chake.
Amina. Amina.
Kivuli cha Yesu ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Ambao ndio kipawa cha kwanza.
Amina.
Kilichomwatamia, kilichomfunika Mariamu.
Amen. Amina.
Watu hawapo ndani ya kivuli cha Yesu.
Amina.
Ninaposema wingu la mzee wa Yesu,
Amina.
ninaongelea kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani ya mzee wa Yesu.
Amina.
Kwamba kivuli kilimfunika.
Amina.
Ndio kilichogeuka kuwa ujauzito ndani ya Mariamu.
Amina.
Hapo tulipo wengi hawapo ndani ya kivuli.
Amina.
Maana yake ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wanafanya kazi ya Yesu kwa mazoea, kwa kuiga.
Amina.
Lakini hawana Roho Mtakatifu.
Amina.
Ubatizo wa wingu katika Agano la Kale tusome.
Ubatizo wa wingu katika Agano la Kale. Ubatizo wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, nukta. Fungua semi. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, mkato, ili awaongoze njia, nukta mkato, na usiku, mkato, ndani ya moto mfano wa nguzo, mkato, ili kuwapa nuru, nukta mkato, wapate kusafiri mchana na usiku, nukta mkato. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, mkato, wala lile nguzo ya moto haikuondoka usiku, mkato, mbele ya hao watu, nukta fungasemi. Wingu ilifunika hema la kukutania, nukta mkato. Roho Mtakatifu aliwabatiza watu wote waliokuwepo ndani ya hema ya kukutania, mkato, nao utukufu wa Bwana ukayajaza makao, nukta. Hata Musa hakuweza kuingia ndani ya hema ya kukutania kwa sababu ya wingu lililo juu yake, mkato, na ya utukufu wa Bwana uliojaza makao, nukta mkato. Yote hii ni alama ya ubatizo wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, nukta. Mlima Sinai ulifunikwa na wingu zito, nukta. Mungu alipokuja kuongea yupo ndani ya Mariamu, nukta mkato. Kivuli cha wingu la Mungu ilikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu, nukta. Amen.
Amina.
Katika Agano la Kale Mungu alibatiza watu kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Aliwabatiza kwa mfano wa wingu.
Amina.
Ile wingu lililowatangulia na wingu lililofunika hema, lililofunika mlima wa Sinai ilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kumuona Mungu.
Amina.
Mungu ni roho, ni sharti na wewe uwe kiroho.
Amina.
Wana wa Israeli walikuwa na mazoea kumwabudu katika mwili.
Amina.
Wakati anapokuja kwao,
Amina.
Wakati anapokuja kwao,
Amina.
Anaposogelea kwao,
Amina.
Lazima achukue utukufu.
Amina.
Wa kama wingu, mfano kama wingu.
Amina.
Wana wa Israeli walipoona wingu ndipo walipojua saa Mungu anakaribu kuongea na sisi.
Amina.
Hawakujua asema ile wingu ni mfano wa Roho Mtakatifu panapoongelea Mungu.
Amina.
Leo siku za mwisho Mungu anaongelea katika Roho Mtakatifu kwa wateule wake.
Amina.
Watu wamekuwa na mazoea ya kumwabudu Mungu kimwili.
Amina.
Kuna uchungaji wa usanii.
Amina.
Kuna uchungaji wa kuiga.
Amina.
Kuna uchungaji wa kusomea.
Amina.
Na kuna uchungaji wa wateule waliojazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wingu na moto. Wana wa Israeli katika Agano la Kale walibatizwa ubatizo wa moto katika safari yao, nukta mkato. Ndani ya moto mfano wa nguzo mkato, ili kuwapa nuru mkato, wapate kusafiri mchana na usiku nukta. Nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu nukta mkato. Mungu aliwabatiza kwa moto kusudi awatakase wawe watakatifu mkato. Bwana apate nafasi ya kukaa ndani nukta. Amen.
Amina.
Musa alikuwa na kazi sana kwa wana wa Israeli.
Amina.
Mungu alimpa aina tatu ya ubatizo Musa.
Amina.
Aliwabatiza katika bahari.
Amina.
Walipita katikati ya bahari.
Amina.
Ulikuwa ni mfano wa maji.
Amina.
Ubatizo wa maji mengi.
Amina.
Aliwabatiza katika wingu.
Amina.
Wingu liliwafunika.
Amina.
Wingu liliwatawaza.
Amina.
Ulikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tena akiwabatiza katika nguzo ya moto.
Amina.
Ilipokuwepo usiku, moto uliwaka, nguzo liliwaka la moto likiwaongoza wanaelekea wapi.
Amina.
Ilikuwa ni ubatizo wa moto.
Amina.
Kwa nini aliwabatiza kwa moto?
Amina.
Juu ya kuteketeza mawazo na fikra na akili zao.
Amina.
Walizozoea kuabudu miungu ya Farao.
Amina.
Ile Musa yateketeze.
Amina.
Moto unateketeza fikra ulio nayo, mapokeo ulio nao.
Amina.
Mila ulio nayo, desturi ulio nayo.
Amina.
Ikateketea.
Amina.
Juu wafate kanuni ya Musa.
Amina.
Hapa tunaona nguzo ya moto ni watangulia.
Amina.
Ilikuwa ni utakaso.
Amina.
Kuwapuruni.
Amina.
Kuwatoa akili zao kwenye mila na miungu.
Amina.
Tuna watu
Amina.
wanafanya ibada ya kishirikina.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote piga makofi mazito mazito kwa baba mzee wa Yesu.
Watu hawa ni lazima wabatizwe katika moto.
Amina.
Kwa sababu ile mila yao na potovu yao na ibada ya kishetani iteketeye ndani ya ngozi na ndani ya damu zao, Roho Mtakatifu apate kuiwaingia.
Amina.
Amina.
Wafufuke upya.
Amina.
Kwa sababu tuna watumishi wengi sasa hivi ni mashetani.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Hawajabatizwa kwa moto.
Amina.
Hawana hofu na neno la Mungu, wana tamaa ya pesa.
Amina.